Licha ya sintofahamu ambayo imekumba mchakato unaoongozwa na Kenya kurejesha udhabiti na utulivu katika taifa la Haiti, kikosi cha tatu cha Kenya kimewasili nchini humo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alikiaga kikosi hicho katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Jumla ya maafisa 144 wamejiunga rasmi na wenzao waliotangulia Haiti Disemba mwaka jana na mwezi uliopita.
Our capabilities continue to grow with enhanced air support from El Salvador, maritime support from the Bahamas, and the advanced land capabilities made possible through donor countries.
Kufuatia hatua ya taifa la Marekani kufanyia mageuzi sera ya ufadhili wa mipango ya mataifa ya nje, Rais William Ruto amejitokeza na kubaini kwamba serikali ya Rais Donald Trump itaendelea kuunga mkono mpango huo.
With these positive developments, those who doubted this mission and the doubting Thomases and those who are going round in circles over the last 2 days, especially the criminal gangs, they are in for a rude shock.
Ruto amesema haya baada ya kufanya mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, aliyemhakikishia kwamba Marekani itaendelea kutoa ufadhili licha ya mageuzi yanayoshuhudiwa. Chini ya Rais Trump, Marekani imesitisha ufadhili wa miradi katika mataifa ya kigeni kwa siku 90 katika mageuzi mapya. Taifa hilo linafadhili mpango wa kuleta udhabiti na utulivu Haiti kwa kima cha dola milioni 13.
I would like to express my sincere gratitude to donor countries, especially to the Trust Fund, including the United States, Canada, Germany, France, Italy, Turkey, and the Republic of Korea for honoring their commitments.
Kenya inaongoza juhudi za kuleta amani Haiti kwa ushirikiano na mataifa mengine baada ya magenge ya kihalifu kuchukua udhibiti wa taifa hilo. Timothy Simwe, Runinga K24, saa 1.